Sasa mtuje sasa ya nje ya kambi ya kijeshi. Basi huku ni katika kasino moja kubwa sana. Eh bwana, kulitokea vurumai. Si unajua huku kuna madawa ya kulevya, kuna vile vitu vyote viko huko. Hao machayo yanafahamika. Kaambia Ziangu.
在这儿啊。
Ziangu unafanya nini hapa? Kaambia tutazungumza baadaye. Ziangu alimchapa mtu ambaye alikuwa ameleta vurugu. Akama vipi unamfahamu huyu mtu? Kama namfahamu kabisa.
三哥，我要知道，你借我个胆子，
Anambia brother Zian, naomba tafadhali, nilikweli kwamba nitakuleta pesa yako.
我三哥，
Ataleta chupa tatu hapa.
谁告诉你？
Nani kakwambia nikiahidiwa kwamba huwa nadanganywa?
三哥，我放屁！
Kama najiadhibu ni kweli nilikosa, kamba kukosa kwako pesa. Hata ukijiadhibu mbele yangu mimi haisaidii. Umeona binti leo na bahati. Mwambie asante.
好，干嘛好？
Anamwita godmother.
干嘛我叫了？滚吧！
Akaambia potea. Sababu chele anadaiwa tu basi. Na mtaalamu alikuwa anahitaji kumuona, lakini kwa kuwa amekutana na huyu mtu sijajua ni nani. Asema asante sana godmother. Chale inabidi apotee, maana anadaiwa pesa za watu na hajamaliza kulipa. Mambo haya.
三，
王小雅，怎么样？
Wang Jia.
解气了吧？
嗯，你混的不赖啊，熊三，谢谢。
Anaambia uko vizuri? Kama yes, niko poa. Asema muda mrefu hatujaonana, kama ni kweli.
坐坐，这
Twende kule juu basi, kuna marafiki zangu tu enjoy pamoja.
是我朋友，算了，
Akaambia umesana, mimi pia na marafiki zangu hapa.
行了，改天的吧。
Lakini wewe marafiki zako wananiharibia sana mudi wakati mwingine. Ni mtu anayemfahamu, si ndugu yake, bali ni huenda walikuwa wapenzi zamani au walikuwa marafiki wa kuivana.
是再也不会发生这事儿。今天您朋友咱全数全。
Mama anasema jamani, nitakava hasara iliyotokea hapa, kama ni vyupa vilivunjwa, naombeni ili jambo litotokea tena. Kama sitaki nione la watu hapa tena.
那您下次再来。
Sawa sawa, kambe S. Okay. Haya, basi ni katika klabu wanaita Enzo.
很早就看
Ndio wakati watu wanashika njia sasa kutoka nje, maana wametoka katika burudani za hapa na pale.
小雅，怎么现在？
Huyu binti amekuwa rafiki yake na Xiaoyan kutoka shuleni zamani sana, wakajengaga urafiki wa pamoja, wakazoeanaga hivi sana.
聊呗，过来，
Chalia akawa mfanya maisha yake na nini, na anamitikasi yake anaendesha.
现在还好着呢吗？
Akamuuliza, bado una ukaribu na Xiang Hongfei?
对吧？
Jamaa anaitwa Shang Hongfei ambaye yeye jamaa pia ni mwanajeshi.
嗯，就是说这几年我统共见他了3次。
Akaambia nimeona naye katika mara tatu siku kadhaa zilizopita. Sasa hivi ameshakuwa ni mtu mwanajeshi,
啊，跑去当特警了。
amejiunga na jeshi la polisi. Jamaa alishangaa, huyu mtu amekuwa mwanajeshi special force, yani siamini.
的时候就行。
Si haya, mwambie basi ndugu yako anakutafuta, mwambie hatujaonana muda mrefu, eti ni miaka 8, 8 years.
告诉他，咱们一定。
我也有，等他回来，我让他给你打。
Hakamba basi na namba yake naweza kukupatia ukampigia simu wakati wote ili iwe rahisi kwa yeye kuwasiliana naye. Okay? Mabinti tumefuatwa. Kama hii ni gari lako? Kama yes, gari langu.
可以啊，熊三，你混得太好了吧？你做什么工作的？
Unafanya kazi gani ndugu yangu? Akamwambia kwani nitakwambia baadaye mengine. Usijali, lakini hapo ndo gari yangu.
再见。
Akaambia okay, sawa, mna shida. Hii wiki kidogo mtaniwe radhi kwa sababu hali sio nzuri kivile. Ya, mafua mafua kwa mbali. Chalia akapanda kwenye gari lake akaishia zake. Binti ni best yake kinyama nyama, yaani wanafahamiana ya muda mrefu sasa. Kazi inamweka mjini ni masuala ya madawa ya kulevya, ndio maana kutaka kuzungumza wazi. Sasa basi, baba nyumbani anajiangalizia.
哎呀，我说你这个糟老头子，怎么也喜欢看这种打打闹闹的电视剧？
Kwa unapenda kuangalia TV za kijeshi namna hii eh?
闹闹电视剧啊，
Ambapo kuna vitu anajifunza kuhusiana na kikosi cha Kichina cha Special Weapon Active Team.
种兵
Naifahamu vizuri kikosi hichi, na bila shaka ndiko mwanangu alipokwenda kuifanya kazi.
时候要有耳动脉，
Umekwenda kupata mafunzo yake ya kijeshi.
点了，赶紧去睡觉去。
Nenda kalale usingizi, una tu muda ushaisha mama, kamata remote kama naangalia episode ya mwisho, ngoja kwanza. Akaamua kuzima na kuzima.
哎呦，来来来，喝点水，喝点水。
Hali ya mzee ni mbaya.
要不明天我给鸿飞打个电话，
Nimwite Umfei kesho aje.
咱们好好检查。
Kusudi upeleke hospitali. Shang Hongfei, kumbuka jamaa yuko katika kikosi.
在搞选拔训练。
Anaambia amekaribia kuchaguliwa, kwa mimi sioni kama kuna sababu yote. Ugonjwa ni wa kwangu kuhusia, yani usiharibu mipango na ndoto ya mwanangu kwa kuwa alitaka kuwa mwanajeshi.
你非不听，
Yeye mzee anaweza vumilia tu, wala hakuna shida.
那么大岁数了，身边没有个人能行？
Na kama sasa hali hii mimi ndio tushakuwa wazee na ule ndo mtoto wetu wa pekee, je, hii hali tutaidhibiti kwa muda gani?
我倒愿意。
Tunahitaji mtu wa pembeni kukusaidia pia, maana hata mimi umri wangu pia umekwisha.
警当吧。
Umekwisha kwenda.
妇人之见。
Mzee anasema mtazama mwanamke bwana. Yeye bado ana nguvu, hakuna shida. Sasa asubuhi ya siku iliyofuata, mali ni usiku.
你们当中很多人对武器并不陌生，
Anasema wengine sio wageni wa silaha.
这方面
Hapa kuna silaha za kutosha.
甚至比我手
Na leo wanahitaji target.
都要好。我今天来给你们，
Kwa kuwa mnaandaliwa kwa kikosi cha mashambulizi au cha ushambuliaji, mtakuwa na silaha za aina tofauti tofauti.
什么
Kwa kuna aina za silaha ambazo watatumia na kuna zingine pia waruhusiwi kutumia.
杀戮
Na mpango ni mmoja hivi sasa hivi, kila mmoja anatakiwa kuweka katika akili yake.
武器越来越精密，也越来越强大。大家看，
Tizama hii silaha ni risasi.
当你扣动扳机，射击出去，它会命中目标，而
Hii ndio risasi inayotakiwa kumlenga target kwa siku ya leo.
我们的靶子
Kwa sitahitaji mtoto kufanya mistake, na hii ni zoezi lenu la kutumia silaha.
出去会击中活生生的人，夺取他的性命。
Asa.
他可能会是恐怖分子、贩毒分子、持械劫持人质的匪徒。但是首先，他是一个活人，是没有经过法律审判，危害到了
Hivyo basi kila mmoja anashika silaha na tutaingia katika uwanja wa mazoezi, na kila mmoja atafanya na kuonesha ubora aliokuwa nao.
活。
Sitohitaji kuona kwamba mtu amefeli.
我们是法律的捍卫者。
Zoezi hili sio zoezi nyepesi, yani sio jepesi, ni ngumu. Lakini ili kukamilika kuwa kama nafasi ya special weapon kwa maana ya SWAT, basi lazima kila mmoja awe na shabaha nzuri sana.
多个介绍
Hii ndo maelekezo ambayo alikuwa anapewa sasa. Maelekezo alikuwa anapewa mzee. E baba. Yes.
手枪、
Kuna pistol. Hii ni pistol. Alafu
冲锋枪、
hii ni submachine gun. Machine gun ndogo yani.
自动步枪、
Hii ni rifle ya kushambulia, ni rifle bunduki na rifle, yani zile za sniper.
狙击步枪、
Hii ni sniper rifle pia. Ziko za aina mbalimbali.
轻机枪，
Hii ni light machine gun.
都是配发给我们的杀戮利器。但是我们的目的
Hizi silaha tunazitumia kwa malengo maalum.
是
Na malengo yetu mnajua ni yapi.
制止正在进行的杀戮，是我们每一个特警队员神圣的
Maadui zetu watakuwa ni miongoni mwa wahusika kati yetu sisi hapa.
措施。击毙
Kwa kila mmoja anatakiwa kujiandaa. Baada ya shambulizi la kujaribisha target, mnakwenda kuingizwa msituni, mahali pekee ambapo mtafanya mazoezi ya hali ya juu kuhakikisha kwamba mnawindana na mshindi wa mwisho ndo atakayepaswa kupewa medali ya ushindi.
这一杀戮，决于自身和公共危险设施的安全，
Kwa hivyo ni lazima kuhakikisha tunaangalia upande wa mtu mmoja baada ya mwingine, usalama wa mtu binafsi, hatutotaka makosa yote kutokea.
而且因为当你扣动扳机，子弹飞出去的时候，一切都无法挽回。
Wakati unashambulia, basi risasi inapotoka, maisha ya mtu yanakuwa hatarini.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba usalama wa mwenzi tunalindwa na sheria sisi.
也是单位，但是这并不代表我们可以擅自。
Sheria ipo kwa ajili ya sisi, kwa hivyo kila mmoja jiandae.
如果能够兵不血刃，那样最好，
Tutafanya mazoezi haya pasipo kuona damu ikimwagika hata moja. Moja kati yetu asiumie.
也是性命，除非他非死不可。
Hakikisha unaangalia afya ya mwenzie wakati ukiwa katika mazoezi.
我们
Huu ni mpango ambao sasa hivi umeshaandaliwa na mambo yanakwenda vizuri sana.
的制裁，除非到了最危难的关头，我们才可以以杀戮制止杀戮。都听明白了吗？
Watu wamekwisha elewa na wana utayari.
只杀。
Tunazuia mauaji. Yes, stop killing. Jinsi ya kuzuia mauaji ni kwa kushambulia. Kwa hiyo lazima una mazoezi ya kutosha. Mazoezi yakaanza namna hiyo. Kwanza ni shabaha. Kesho itafuata msituni na wakati wa maadui watakuwa moja kati yao. Unashambulia, unakoki, unarudia tena.
哎呦，转，不对，第二组，
Ni kwa makundi mzee. Makundi iko kama timu mtu tano tano. Na wote mpewa majina, utakuva headphone alafu kisha unakoki pistol. Alafu unashambulia kwenye target. Na kuna watu wanachukua hapa taarifa kwamba je, umepatia au umekosea. Ukikosea bali na kula kwako. Kazi ipo. Sasa wachache kati yao kwa kidogo ni waoga. Sasa hichi kitu hakitakiwi. Na kuunganisha na sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 26, kitu ni kiita SWAT and Special Weapon Active Team, twende sambamba.